Mungu ni mwema, mpendwa mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini ya kwamba una afya njema na Mungu amekuwa mwema kwako. Nami pia niko salama, namshukuru Mungu, na nachukua nafasi hii kukukaribisha sana katika kipindi cha leo, kipindi cha Wimbo Wangu, kipindi ambacho hukujia kwako kupitia YouTube channel ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Na leo tuna furaha tena ya kwamba Mungu amekuwa mwema kwetu, ametupatia tena fursa ya kuweza kukutanika hivi. Kipindi hiki kina lengo la kuweza kukutambulisha nyimbo mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziimba na nyimbo mpya ambazo huenda pia huzifahamu, ili uweze kupanua wigo wako wa ujuzi wa nyimbo ambazo unaweza ukazitumia kwa ibada na katika nyakati tofauti. Mungu wetu amekuwa ni mwema sana. Kupitia waandishi mbalimbali wa nyimbo ametupatia uzoefu wa kuweza kupata na kusogea karibu zaidi na Mungu wa mbinguni. Na katika kipindi hiki tunapitia ujumbe wa wimbo, pia tunapitia nani aliweza kuandika wimbo akiwa katika mazingira gani, ili ya kwamba unapoimba uwe na tafakari ambayo iko kamili, unaelewa kabisa mazingira ambayo mwandishi wa wimbo alikuwa kwayo. Na kwa kuanza kipindi chetu ambacho kwa kweli tunashirikiana pamoja na wewe kupitia nafasi ambayo tunaitoa ya wewe kutoa maoni yako kupitia namba ya simu ambayo unaiona katika screen na kupitia pia barua pepe ambayo pia inapita katika screen yako. Tungependa tuweze kupata maoni yako. Kwa hiyo tunapoanza kipindi hiki, jua ya kwamba unaweza ukashiriki pamoja nasi, ukatoa mapendekezo ya wimbo, ukatupatia uzoefu wa wimbo unaokubariki, na namna hivyo tutaenda pamoja, tutajua ya kwamba tuko pamoja na wewe. Basi nikukaribishe tuanze kwa ombi. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa sababu umekuwa mwema kwa mtazamaji, umekuwa mwema kwangu, umetupatia tena nafasi ya kuja kwa ajili ya kipindi hiki kizuri, kipindi cha Wimbo Wangu. Tupatie uongozi kutoka kwako. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Sauti zetu zinaponyanyuliwa kuja mbele zako zipate kibali machoni pako. Nyimbo hizi ziwe na uzoefu wa ibada itakayotusogeza karibu na wewe zaidi. Kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mtazamaji, leo tuna nyimbo ambazo huenda zikawa ni ngeni kwako, maana ziko katika kile kitabu kikubwa cha nyimbo za Kristo. Kwa wale ambao ni Waadventista wa Sabato, tuna kitabu kidogo chenye nyimbo 200 na kitu hivi, lakini kuna kile kitabu kikubwa ambacho ile nyumba ya uchapishaji inayoitwa Tanzania Adventist Press iliweza kukitoa, ambacho kina nyimbo nyingi zaidi. Sasa katika vipindi hivi tutapata pia uzoefu wa kuangalia nyimbo hizo, na leo tutashiriki nyimbo mbili ambazo ziko katika kitabu hicho. Wimbo wa kwanza umeandikwa na ukapewa kichwa kinasema Kaniinua kwa Upendo. Wimbo namba 151 katika kitabu kikubwa. Na wimbo huu ulitungwa na James Lowe, maneno yake yaliwekwa na James Lowe na sauti ile iliwekwa na Howard Smith. Na yule Lowe, ukitaka kujua maisha yake, yeye alikuwa ni Mwingereza na alizaliwa mwaka 1865. Yeye alikuwa ni mtoto wa mfua shaba, na lakini baadaye aliweza kupata nafasi ya kuajiriwa katika serikali ya Ireland, akafanya kazi pale, lakini baadaye alihamia nchini Marekani. Kwa hiyo akiwa Marekani ndipo ambapo aliweka maisha yake, akawa na familia, akaoa, akapata na mtoto, na pamoja na kazi yake aliyokuwa anaifanya kila siku, kuandika nyimbo ilikuwa ni kazi yake. Kwa hiyo alikuwa anaandika nyimbo za dini. Kwa hiyo huyu ni James Rowe ambaye ni mwandishi wa wimbo huu. Na wimbo huu uliandikwa mwaka 1912. Na kitu kizuri ambacho tunakiona hapa ni kwamba huyu Lowe na Smith walikuwa pamoja na walikuwa na tafakari pamoja Biblia, uzoefu wa Petro kutembea juu ya maji, alafu baadaye akaogopa, akaona shaka.
Alipoanza kuzama, alafu akamlilia Yesu aweze kumwokoa. Kwa hiyo Rowe anapoandika maneno, anaandika maneno machache, alafu Smith anachukua chombo chake anaweka sauti. Anaandika tena maneno machache, kwa hiyo huyu mwingine naye anachukua chombo anaweka sauti. Kwa hiyo walienda hatua kwa hatua, na huu na wenyewe ni aina ya utunzi ambao sijawahi kusikia. Watu wawili wamekaa, mtu anaandika mstari mmoja, huyu naye anaweka muziki, melody ya wimbo. Hivyo ndivyo walivyofanya. Na kuna binti yao ambaye, binti wa Rowe ambaye anashuhudia namna alivyokuwa anawaona wanafanya kwa ushirikiano hivi. Natamani ushirikiano huu pia ungekuwepo pia kwa watunzi wetu wa nyimbo wa siku hizi, wakafanya kazi kwa pamoja, tukawa na vitu vizuri ambavyo vinabariki watu. Labda kabla tujawimba wimbo huu, ni kuvute sasa katika Biblia ile tafakari ya kisa cha Petro katika Mathayo 14 ule mstari wa 23 mpaka 32. Huenda nisilisome lote, lakini unaweza ukalifuatilia katika Biblia yako na katika screen yako kama ambavyo utakuwa inaonekana. Biblia inasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuweko huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbishi. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akamwambia, jipeni moyo, ni mimi, usiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Biblia inasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Yesu. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Hii ni tafakari ya pekee. Hapa kuna Yesu mwenye uwezo wa kutuliza dhoruba, na hapa kuna wanafunzi wenye mashaka, na hapa kuna mwanafunzi anayejaribu imani yake, na imani yake inaonekana anatembea juu ya maji, lakini uoga, imani ilipoanza kupungua, anaanza kuzama. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tuna uzoefu kama wa Petro. Kuna nyakati nyingi tunazama katika vilindi vya dhambi. Ni jukumu letu kumuita Yesu, Yesu niokoe. Kwa wimbo huu ni uzoefu wa Petro, lakini ulikuwa ni uzoefu wa Rowe pamoja na Smith waliokuwa wanaweka maneno yale walipokuwa na tafakari neno hili. Unapoimba pamoja na wewe, naomba tuimbe pamoja tuweze kuona namna ambavyo wimbo huu unaweza ukatupatia uzoefu wa kumwita Yesu hasa tunapokuwa katika nyakati ngumu. Karibu tuweze kujaribu kuimba tena wimbo huu. Nilizama dhambini, nilitanga mbali, nikaingia ndani, kaomba msaada. Yesu akasikia kilio changu, akaniinua Naam, hivi ndivyo unavyokwenda. Kama ulikuwa ufahamu wimbo huo, sasa unaweza ukawa unaanza kuimba taratibu, ukiimba uzoefu wa Petro, namna ambavyo aliweza kumlilia Yesu aweze kumwinua akiwa anazama katika bahari. Wimbo wetu ambao tutauangalia leo ni wimbo tena katika kitabu hicho kikubwa, wimbo namba 275, wimbo unaosema Nitamwambia Yesu. Kiingereza unasema I must tell Jesus. Mtunzi wa wimbo huu, maneno yake pamoja na muziki, anaitwa Elisha Hoffman. Yeye aliishi miaka ile 1839 mpaka 1929, na yeye ni Mjerumani na alilelewa katika familia ya Kikristo. Kwa hiyo kwenda katika ibada ilikuwa ni sehemu yao ya ratiba ya familia. Na baada ya hapo yeye alijiunga na masomo ya seminari kule Berlin, na baadaye alianza kufanya kazi ya uchungaji. Hii ilikuwa ni mwaka 1868, na baadaye akawa ni mchungaji wa kanisa la Kipresbyterian katika miaka ya 1900. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mchungaji, lakini pamoja na kwamba anafanya kazi ya uchungaji, kazi ya uinjilisti, alikuwa pia anafanya kazi ya kuandika nyimbo, na ameandika nyimbo kama 200 za dini, lakini pia amefanya kazi ya uhariri, amehariri nyimbo kama amehariri vitabu vya nyimbo kama 50. Sasa kwa nini anaandika wimbo huu? Siku moja alikuwa anatembelea jamii, na siku hiyo akafika katika nyumba moja. Nyumba hii ilikuwa na huzuni kubwa. Huzuni hii ni kwa nini ipo? Ni kwa sababu mama mmoja alikuwa na wasiwasi na huzuni na simanzi, na alikuwa anajisikia kana kwamba amefika mwisho wa safari yake, hawezi kuishi tena, asingeweza kuikabili changamoto aliyokuwa anaipitia, asingeweza kuikabili siku inayofuatia kesho yake. Sasa Hoffman, kama ilivyo kazi kwa wachungaji wengine, akajaribu kumtia moyo, akasoma mafungu ya Biblia, lakini haikumsaidia. Mama akaendelea kuwa na simanzi, ana huzuni nyingi. Hoffman akamwangalia akamwambia, hakuna jambo lolote unaweza ukafanya zaidi ya kupeleka huzuni zako kwa Yesu. Baadaye akamwambia maneno yafuatayo kwa upole. Akamwambia, ni lazima, ni lazima umwambie Yesu. Aliposema yale maneno, yule mama baada ya kutafakari kidogo akatabasamu. Mama akatabasamu, akapaza sauti, lazima, lazima nimwambie Yesu. I must tell Jesus. Akafufua tumaini lake kwamba lazima nimwambie Yesu. Baada ya tukio hilo, Hoffman akaondoka, anamguso na maneno yale, kama nilimhubiria mafungu yote, lakini nilipomgusia ni lazima mwambie Yesu, ukawa na mguso wa pekee. Akadhani ni vyema andike wimbo unaoendana na maneno haya yawaguse watu wengi zaidi, nitamwambia Yesu. Mpendwa mtazamaji, huenda kuna nyakati pia katika maisha yako, wakati ambapo umekata tamaa, huwezi kufanya jambo lolote, unaona hakuna nuru katika kesho yako, ni fursa ya kumwambia Yesu. Ni lazima umwambie Yesu. Biblia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 5 na mstari wa 7, Petro anatuambia maneno mazuri kabisa ya kwamba huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote zote, amesema zote, hakuna ya kubakiza, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Yesu yuko tayari kusikia habari zako, yuko tayari, anasema tu mtwike, mtwike Yesu na yeye atayafanya mambo yote kuwa rahisi. Wimbo huu 275 tunapouimba, naomba uweze kutafakari kwa namna pekee, lakini iwe ni uzoefu wako wa kumwambia Yesu. Utamwambia Yesu wakati wote. Karibu tuimbe pamoja tunapojifunza wimbo huu. Nitamwambia Yesu Mwokozi shida zangu Shida atanisaidia, ananipenda, anijali. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Nitamwambia yanayokera, ni mwenye pendo na rafiki. Nikimwambia taniokoa, atamaliza shida zangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Dunia inaponishawishi nikuacheni nifanye dhambi, nitamwambia nisaidie, mimi ni mshindi siku zote. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Mpendwa mtazamaji, Yesu yuko pale kukusaidia. Mwambie bila kujali uzoefu unaopitia. Mtunzi wa wimbo huu akaguswa na maneno ya yule aliyepaza sauti, yule mama aliyepaza sauti baada ya kuwa amekata tamaa, nitamwambia Yesu. Ningependa tunapomaliza kipindi hiki uwe ni uzoefu wako kuweka kila jambo miguuni pake, maana yeye hakika atakusaidia. Mpendwa mtazamaji, tunapomaliza kipindi chetu niweze tena kukaribisha uendelee kufuatilia ile channel ya YouTube ya Mwenge, na utafanya vizuri zaidi ukisubscribe. Kuna mahali unaweza uka click subscribe. Ukifanya hivyo na ukabonyeza kuna kitufe fulani kama cha kengele, utakuwa unajulishwa wakati kipindi kinapoanza. Kwa hiyo hiyo itasaidia kukupatia ujumbe fulani utakao kuambia sasa kipindi kinaanza, na kwa hiyo kipindi hiki hakitakupita pamoja na vipindi vingine ambavyo vinarushwa katika channel ya Mwenge. Karibu sana wakati mwingine kadri Mungu atakavyotubariki. Na sasa nikusihi tuweze kuomba, lakini kabla ya kuomba nikukumbushe ya kwamba tunakupa nafasi ya kuweza kupendekeza wimbo ambao unaupenda. Tuna nyimbo nyingi, unaweza ukachagua wimbo ukatuelezea pia namna unavyokubariki. Tumia namba ya simu au barua pepe ambayo itakuwa katika skrini yako, nasi tutaona namna ya kuratibu, na katika vipindi vyetu vitakavyofuata tutaweza kupitia wimbo huu. Bwana akubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nami. Mungu akubariki na endelee kukutunza. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante sana kwa sababu siku ya leo umekuwa pamoja nami pamoja na mtazamaji. Nyimbo hizi mbili ambazo tumeziimba zinatupatia uzoefu wa pekee. Wimbo wa mwisho unasema nitamwambia Yesu. Hebu tusaidie kuweka shida zetu kwako. Wimbo wa kwanza unaotuambia ya kwamba wewe unaweza ukatuinua tunapozama, tupatie uzoefu wa kukimbia kwako na kukuita kama Petro tunapokuwa tukizama katika vilindi vya maji. Baba, tupatie uzoefu wa kutembea pamoja nawe tena kwa wakati huu hadi tutakapokutana, na tutaishukuru jina lako ya kwamba ulikuwa mwema ukimtunza mtazamaji, ukinitunza pamoja nami, pamoja na kila mmoja wetu. Tunashukuru na kuamini katika jina la Yesu, Amina. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Karibu tena wakati mwingine. Bwana akubariki. Endelea kubarikiwa na nyimbo hizo. Kwa heri.